Masuala ya mipaka, kwamba watu wasijui wa wapi wanaingilia Tana River na wa huku nako wanaingilia Tana River. Masuala ya mipaka yanajulikana kwa sababu ramani ya nchi ya Kenya imetoa mipaka ya kila kaunti. Kwa hivyo mwingine yoyote atakayekuwa anavamia ardhi ambayo si yake, huyo ni mchochezi na inatakikana hatua zilizowekwa kikatiba zikaweze kukabiliana naye. Lakini kabla hatua, sisi wenyewe pia lazima tujitetee, maana wale wanaotuingilia ni watu na sisi pia ni watu. Kwa hivyo ukiacha mipaka yako, ukitrespass kwa wengine, hatutakuangalia tu, utakumbana na sisi. Huo ndio ukweli wa maneno na si uchochezi, ndio ukweli wa maneno. Vipi wewe una mkeo uje kwangu mtake? Vita si vita? Sasa kama waweza kulinda mkeo, linda na shamba lako, linda na mipaka yako. Wazee, lindeni mipaka yenu, musirinde ache tukarehakeye. Na mipaka na mali zenu zilindeni pia. Na nataka niwasihi tuwe makini kugawanywa katika misingi ya kikabila. Ukabila haujengi, ukabila unabomoa. Tukianza kuitana kwa majina hapa, tutakuwa na shida katika taifa letu la Kenya. Wito wa rais, wito wa Mheshimiwa Raila kwamba watu washikane ni jambo la watu kuliembrace na kuishi kama mandugu, kama Wakenya, Kenya moja, rais mmoja, sauti moja. Asanteni sana, Mungu awabariki na wapenda sana, kulikobaki mutamaliza. Asante sana Rehema.